Yes, welcome guys. Here we are with Echoes of Us, where real talk, real discussions are made. Remember, today we are privileged to be in Tiwi, whereby one of our partners is having a very big day, having a graduation whereby a total of 25 applicants who applied for Moha Cyber and Graphics came together to have the whole knowledge in regarding to IT. And today we are privileged to have him talking about the success of 18 students joining the girls and boys in the village of Tiwi to ensure that they're impacted with the digital literacy, a well-known knowledge that is coming to us regarding the Globalization Act that is coming. And here we are privileged with Moha. Maybe Moha, maybe you tell us who you are na tunakujua kama nani.
Asante sana Bwana Maktur, na nimeshukuru na kuchukua hii fursa hii kujitambulisha. Mimi naitwa Mohamed Hussein Mangale ambaye ni mwanzilishi na ni mwalimu katika hii shule ambaye nimeweza kufanikiwa kuchukua mwaka huu wanafunzi takriban 25, lakini kwa sababu zisizoepukika na hali zisizoepukika tumeweza kufanikiwa na kufanikisha wanafunzi 18 ambayo ndio tunachukulia kama ni hatua kubwa mwaka huu, kwa sababu sio ya kwanza. Hii ni sherehe yetu ya pili ya mahafala. Kwa hivyo tukilinganisha na ile ya awali ni kwamba hii sherehe hii yetu ya leo imekuwa na mahafala wengi zaidi, karibu mara tatu ya wale waliotangulia. Na katika vile tunavyofanya hizi huwa ni shughuli ambazo tunachukulia kama ni tunasherehekea pamoja ule ushindi mdogo mdogo walioweza kufanikiwa.
Labda Muhammad, nikuulize tu kwa kifupi uweze kujuza mtazamaji pale nje baada ya kuweza kutambua Moha Cyber ama Moha Graphic Cyber ambaye yuko hapa na sisi, labda kuweza kwa natija yule msikilizaji ama mtazamaji aweze kuelewa ni msukumo gani ambao wewe uliuona hadi ukaona ni bora kuanzisha kitu kama hichi.
Ndiyo. Ndiyo, kama kwa upande wa msukumo, hii mara nyingi huwa unaweza kuangalia lile ulilo nalo ujuzi unaweza kugawia wenzio. Naweza sema ni msukumo wa kiroho zaidi kuliko wa kinje, kwa sababu unapokuwa una jambo, nakumbuka kuna sema huwa anasema, ilikuwa ni rais mmoja wa Zanzibar alikuwa akisema, yale mazuri yangu tugawane, yale mabaya yangu niachieni mwenyewe. Kwa hivyo mimi nikachukulia kwamba yale yaliyokuwa mimi nayaona kwangu ni mazuri, basi nikaona tugawane. Na huu msukumo mimi niliweza kusoma na nikahitimu na kukawa nimefungua kama biashara, lakini nilivyoona ile biashara niko na ujuzi ambao naweza nikapeana kwa kiwango kidogo kidogo, naweza nikaanzisha. Basi nikaweza kuanza na nikapata wanafunzi. Kwa hivyo kwa ule mwito niliokuwa nao ndani na vile walivyonipokea, ikaniwezesha na ikanipa motisha na nguvu ya kuendelea hadi leo tumefika hatua hii.
Natumai kuna vijana wengi sana ambao wako pale nje ambao wanatamani fursa kama hizi, na tukizungumzia kijana ambaye tuko naye hapa ambaye si mwingine bali ni Muhammad, anaweza kueleza kuwa ule ujuzi ambao aliweza kuupata umeweza kumsaidia hadi wa leo ameanzisha kituo chake ambacho vijana wengi wanajivunia na wanasikia raha kuweza kupata uweledi ule ambao Muhammad ameamua kuuleta kwa ile community yake. Labda vijana wamepokea vipi wito huu?
Wito huu naweza nikarudia kwamba wito huu umepokelewa vyema kwa vijana, hasa tukiangalia asilimia kubwa ya wale walioweza kufanikiwa ama walioweza kuungana na mimi tukafanikisha zoezi hili, haya masomo, ni kama asilimia 80 ni vijana. Kwa upande mdogo sana naweza sema Kulipatikana watu wazima ambao kwa shughuli moja au nyingine ikawa kwao ni ngumu, lakini vijana wameweza kupokea mwito, wakaweza kuitikia na wakaweza kulishughulikia hili swala kwa nguvu zote kabisa.
Asante sana. Natumai mtazamaji unaweza kuelewa swala ambalo Bwana Muhammad anaweza kulizungumzia, na ni swala ambalo amejikita na akakita mizizi katika mji huu wa Tiwi na kuweza kuwaelimisha wale vijana, jambo ambalo limeleta tajriba kubwa, limeleta mabadiliko makubwa kwa vijana na vijana wameweza kuyapokea. Swali langu kwako mtazamaji, je, wewe uko na ujuzi? Na kama hauna ujuzi ama kama una ujuzi, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya community yako? Ni kitu gani Bwana Muhammad unaweza kumwambia yule ambaye anatutazama?
Kwa yule ambaye anatutizama kwa sasa, iwe ni kijana, iwe ni mtu mzima, iwe ni mtu yoyote, elimu ni hazina kubwa sana, na kadri unavyoweza kuigawana kwa wengine ndivyo kadri inavyoweza kuwa faida kwako na faida kwa wengine kabisa. Kwa hivyo wewe uliye hapo nje ambaye una ujuzi wa aina yoyote, aidha utakuwa ni fundi seremala, utakuwa una ujuzi wa ICT, utakuwa una ujuzi wa kupika, utakuwa una ujuzi wa aina yoyote, ningeshauri kwamba chukua ule ujuzi ule, jaribu kuwafundisha watu wawili, watatu, hata kama ni ndugu zako, wale watoto wa ndugu zako, wale watu wengine walio karibu nawe, angalau hata wewe utakapokuwa umeondoka wasiseme pengo lake litazibwa na nani. Kwa yule ambaye pengine yuko pale nje na anatamani kujiunga, naomba aweze kuvua ule uoga na aweze kutufikia ama afikie hata Maktum ama katika hili swala la ICT anaweza kufikia Talanta Mwanza Media akaweza kuwauliza ushauri. Hawa ni vijana kama mimi, kama wewe hapo nje. Hawa wanaweza kusikiza, wamepitia mengi kama yale ambayo umepitia wewe na mimi vile vile. Ipo siku tutakuja wahadithia kitu gani kilipelekea na tumepitia mambo gani, lakini kwa sasa na kuomba wewe kijana ambaye uko hapo nje, wewe mtu mzima na unatamani kujiunga, naomba uweze kutuwasiliana nasi ama uweze kufikia Talanta Mwanza Media ili waweze kukushauri zaidi. Ni vijana na ni weledi katika sekta mbalimbali, kwa hivyo unaweza kuuliza maswali na unaweza kuuliza ushauri pia.
Tunasema mwanzo wa ngoma milele na mshumaa haupotezi mwanga wake kwa kuwasha mshumaa mwingine. Hii ni safari ambayo tumeianza hapa na Moha Graphic Cyber, na tunasema tutarudi tena na tena ili kuweza kukujuza mtazamaji wetu ni vitu gani ama ni faida gani unaweza kuzipata pale kwa Moha Graphic Designer. Shout out kwa Talanta Mwanza Media kwa kuweza kupelekea ile partnership yao ambayo imeweza kufanya zoezi zima la siku hii ya leo kwa kuwa bora. Tuko na mzazi ama alumni wa kitengo kizima cha Moha Graphic Cyber ambaye tumekuwa naye katika zoezi zima hili la mafahali hawa, na tunaenda kuzungumziana naye, labda aweze tu kujitambulisha ili uweze kujua yeye ni nani na anatokea wapi na anajishughulisha na nini.
Kwa majina naitwa Mwanasiti Rashid, nimetokea Tiwi na nimesomea chuo cha Mographic Cyber.
Labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe mpaka ukaweza kujiunga na Mographic Cyber?
Ni sifa zake, nilisikia sifa kutokana na majirani huko, kama kuna kituo chaitwa Mographic Cyber na wanaotoka hapo wanatoka na ujuzi wa ICT.
Na je, wakati ule ambapo ulikuwa unapata zile habari ulikuwa katika hali gani ya kimaisha?
Nilikuwa nimemaliza form 4 hapo 2022 na nilikuwa sijishughulishi na kazi yoyote. Sasa mzazi wangu akaona kuketi bure haileti shangwe, akaona nijiunge na hicho chuo cha Mographic ili nipate ujuzi.
Wanasema mkaa bure huwa ovyo, ndio maana dada huyu akaamua kuweza kujikita na Mographic Cyber na akaweza kupata ule ujuzi ambao ni tajriba ambayo yeye imemsaidia. Labda unauzungumziaje ule ujuzi ambao umeupata kwa Mographic Cyber?
Umenisaidia kwa sababu Na chuo cha Kwale Teachers Training College ilinisaidia vya kutosha. Nilipata kule kulikuwa na ICT, na mimi nilipokuwa na ule ujuzi wa ICT sikuona shida, nikaendelea vizuri, nikawa na perform vizuri katika hilo somo hilo.
Je, tunaelewa ukiwa katika vile vyuo kule ama zile college huwa kuna zile heka heka ama zile njia za kupiga ujanja ujanja. Je, labda ushawahi piga njia za ujanja ujanja na elimu hii na watu wakawa wanakupatia hata shilingi mbili tatu?
Ndiyo, kulikuwa na project za kudesign posters na kuna watu walikuwa hawana huo ujuzi huo, nikawa nafanya, na pia tukaambiwa tutengeze hizi PowerPoint presentation za masomo hivi learning areas. Wengine walikuwa hawana ujuzi, ikabidi naonesha hivyo hivyo.
Ujuzi hauzeeki na ujuzi unatunza. Ndio maana dada huyu aliweza kuamua kutumia ujuzi ule. Je, unamwambiaje yule ambaye ako pale nje ambaye anatusikiliza?
Asikae bure, aje Mographic atapata ujuzi wa ICT na utamsaidia katika maisha yake.
Na najua uko na dada, uko na kaka, uko na mjomba, uko na shangazi. Ujuzi huu ni ujuzi ambao hauangalii mtu mmoja, kwa sababu tunaenda katika ulimwengu wa utandawazi, globalization, ambapo tunaamini kuwa teknolojia ni kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo skills zile zinapatikana pale Mographics, na dada huyu anaweza kutupatia ufunuo ama testimony ya kile ambacho ameweza kukipitia. Labda kauli yako ya mwisho kwa yule ambaye anatutazama pale nje ni gani?
Demographic Cyber atapata ujuzi ambao utamsaidia katika maisha yake, hata kama hatakuwa ameajiriwa, lakini atajiajiri mwenyewe.
Wanasema ujuzi ni ajira na ujuzi unaweza kukuajiri. Fika Mographics, uweza kupata mafunzo yale na utaweza kusaidika. Shout out to Talanta Mwanza Media, tunasema tune to us, we'll be back to you with the greater and greater news. Mpenzi mtazamaji, sasa tunakuleta katika ule upeo ambapo tunaweza kwenda kuzungumzia tukio zima ambalo limeweza kutendeka hapa Tiwi likiletwa kwako na shirika zima la sanaa ambalo linajulikana kama Talanta Mwanza Media, na mimi kama host wako Maktur tunaenda kufanya ule udadisi na kuweza kuzungumziana matukio mawili matatu ambayo yameweza kufanyika. Labda nimkaribishe mgeni wangu ambaye pia amekuwa mwenyeji katika shirika hili aweze kutuambia yeye ni nani na anafanyika nini.
Naam, asante sana na natumai mtazamaji ameweza kusikia sauti hiyo, na kikubwa zaidi ambacho pia naweza kuzungumza hapa, natumai ukiangalia unaona bado nala, ina maana kuwa sherehe hii imekuwa moja kati ya sherehe kubwa zaidi ambayo tumeweza kujivutia.
Ana unanigawanyia.
Kitu ambacho mimi naweza kufurahi ama naondoka hapa nikiwa mwingi wa bashasha ni kwamba tulikuwa hapa mwaka jana na kile tunachokiona hapa kinaonyesha wazi kuwa chuo hichi cha kiufundi cha Mographics kinazidi kukua kila uchao, na Mographics ni moja, ni mbia ama ni partner katika meza yetu ya watu tunaofanya nao kazi, na alipopiga simu, mimi nashukuru Talanta Mwanza Media kama familia waliweza kulikumbatia hilo swala, na ndio maana tuko hapa leo. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitazidi kukizungumzia ni kwamba kazi anayoifanya Mographics ni kubwa, ni kazi ambayo imejidhihirisha kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo mimi nishaiona vijana wana graduate tu kufundishwa masuala ya computer from the cyber, from there wana letwa katika masuala ya kugraduate ama kufuzu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi kinaonyesha kuwa kuna ukuaji mkubwa tunapozungumzia swala la kupiga hatua za polepole katika watu ambao wanajituma katika masuala ya ujasiriamali.
Je, tukizungumzia masuala ya ujasiriamali na kuupea upeo huu wa Graphic Cyber kama ni jambo kubwa ambalo limefanyika, tukizungumzia ile siku ya kwanza mafahali ambapo ilikuwa ni awamu ya kwanza, na tukizungumzia hii awamu ya pili, je, unaiona onaje?
Naam. Yes. Naam. Kikubwa zaidi ninachokiona, hata ukiangalia nyuma yetu kuna kitu ambacho kwa lugha ya Kiswahili na ya Kimombo nakiita background.
Okay.
Hiki hakikuwepo. Tukiangalia the balloons ambazo ziko hazikuwepo. Tukiangalia chini kumetengenezwa vizuri, hakukuwa hivi, na pia wewe pia hukuwa, si unaona pia ina maana shughuli hii imeweza kuwa kwa kiasi kikubwa zaidi.
Kweli.
Kile ambacho pia mtazamaji atakiona kwa coverage nyingi ambazo tumezifanya mahali hapa leo, atashuhudia kuwa pia viti vimekuja vile high class kabisa, aina ya wageni. Kumekuja katibu katika wizara ya masuala ya afya katika gatuzi la Kwale, Bwana Mwashana. Ina maana kuwa ni wazi kuwa sasa hivi tamasha hili ama shughuli hii sio shughuli ndogo tena, ni shughuli ambayo inachukua sura mpya kila siku, na it's a motivation pengine kwa wale watu ambao wanakuja kusoma, wanaelewa, oh, kumbe sio certificate peke yake, kumbe sio kujua mambo na computer packages peke yake, there's something beyond that. Kwa hiyo ni wazi kuwa kuna ukuaji mkubwa ambao tukikosa.
Kumpatia eko Mographics, sisi tutakuwa tunakosea kama wanajamii.
Nimeweza kukusikia ukitaja la Bwana Mwashando ambao anatoka katika gatuzi zima la Kwale County katika yale masuala mazima ya wizara kadha wa kadha. Na leo tukiangalia katika upeo yule CS wetu His Excellency Bwana Salim Mvurya alikuwa maeneo yale ya Kiungoni ili kuweza kufanya ile fundraising ya Real Junior ambayo ni timu ya vijana ambayo iko pale maeneo ya Mwabungo. Na nikiangalia Bwana Mwashando ni mtu ambaye alikuwa anahitajika zaidi kuwa mahali pale. Je, unauongeleaje uwepo wake wa kukosekana kule na kuwa katika hii shughuli ya Mographics Cyber?
Maktul, kama nilivyotoka kueleza hapo awali, ni wazi kuwa kama mtu yeyote hata sadiki kuwa kitu anachokifanya Mographics ni kikubwa, atakuwa labda ako na issue nyingine ambayo kwa lugha ya kimombo tunaita personal issue, kwa sababu kuwepo ama sitaki kuita kususia, na acha niite tu kujitolea kwa Mwashando, Chief Officer Mwashando, kuamua kuwa mimi nahudhuria shughuli hii, mimi naja nihudhurie shughuli hii ya kufuzu ama graduation ya vijana wa Mographics, inaonyesha wazi kuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu kuacha hafla ambayo waziri wa michezo na masuala ya uchumi bunifu Bwana Salim Mvurya anaishughulikia inaonyesha wazi kuwa uzito wa shughuli kama hii, na nahisi kuwa sitaki kutilia pondo ama kupiga kongole kwa viongozi wa kisiasa, lakini chanda chema huvikwa pete na ukweli usemwe, kwa sababu utasalia kuwa ukweli, ni kwamba Bwana Mwashando ameona ipo sababu ya yeye kuhudhuria hili, na ni jambo ambalo nahisi pia viongozi wengine wanapaswa waweze kujifunza kutokana na vitu kama hivi, kwa sababu panapofanywa jambo jema, acha watu waweze kulikumbatia, kwa sababu hichi ni kitu kipya, ni tunu katika wadi hii ya Tiwi.
Wanasema mcheza kwao hutuzwa, na Bwana Mwashando Tiwi ni nyumbani na ameweza kuvikwa ile pete ya ukarimu na kuweza kujitolea. Tukizungumzia ukuaji wa Mographics Cyber, tunaweza kuona pia kuwa wanadada wengi wamejitokeza ili kuweza kupata hii elimu ya teknolojia kuliko vijana. Je, usemi wako ni gani?
Hilo ni swala ambalo tulikuwa tumelijadili hapo nyuma ya pazia. Mradi mtazamaji, tumejibamba sana, ndio maana bado tunakula. Najua hata Makturi anataka nimganyie, lakini atanisamehe. Ni wazi kuwa Bwana Makturi ni kwamba watoto ama watoto wa kike wamewezeshwa kiasi cha kwamba wamefika kiwango ambacho hata wao wamehisi wana nafasi katika jamii. Kunapotokea fursa wanajitokeza kwa wingi kuikumbatia ikilinganishwa na watoto wa jinsia ya kiume. Alafu baadaye watoto wa jinsia ya kiume, kunradhi wa kutumia maneno haya, wanasema kuwa wametelekezwa, wameachwa nyuma. Mwisho wa siku utakuja kugundua nambari kubwa. Sidhani kama Mographics anawafuata watu wanawaambia kuwa lazima mje mjoin. Hapana, watu wanaiona fursa, wanakuja wanajiunga nayo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo, kwa sababu hata tukiangalia tamasha la Mr. Misamba utaniambia wazi kuwa waliojitokeza kwa idadi kubwa ni mabinti, watoto wa kike, na hizo ni sehemu chache tu ambazo tumezitaja. Kuna nyingi ambazo bado watoto wa kike wanajitokeza pakubwa. Kwa hiyo ni somo ambalo kila mmoja anapaswa aweze kujifunza kuwa ipo haja ya yeye pia kuweza kujitolea, kujitosa pale. Lakini pamoja na kuwa tusilaumu pande mmoja, pia ipo haja ya sisi kama kampuni ya utangazaji Mographics, kama taasisi ya elimu na sehemu zingine nyingi, ipo haja ya sisi kuunda miundombinu ambayo itamkumbusha yule kijana kuwa pia yeye ana nafasi, pia yeye anahitajika, pia yeye katika hii nafasi ya usawa anapaswa ahusike.
Safi, anazungumzia masuala mazima ya gender inclusivity and inclusion. Hapo sitaki kuingia, maana nikiingilia hapo hatutakuwa na masuala mengi.
No. No.
Nataka nimzungumzie mzazi kwa sababu tukizungumzia Mographics Cyber inazungumzia stakeholder watatu.
Yes. No.
Tunazungumzia institution yenyewe ambayo ni Mographics Cyber, tunazungumzia yule mwanafunzi ambaye amefika pale na vile vile tunazungumzia yule mzazi.
No. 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 No.
Je, kauli yako ni gani kwa wale wazazi ambao wameweza kujitokeza na tukitambua kuwa leo ni Jumapili, siku ambayo wazazi wetu katika jamii hii yetu ya huku ni siku yao ya kwenda labda vyamani kufanya shughuli mbili tatu ili kujiandaa na wiki, lakini tumepata kuwa wazazi wengi wameweza kujitokeza na watoto wao na pia wameweza kununua zawadi ili kuweza kuwazawadi watoto wao kwa kile kitu ambacho wamekitenda.
No. No.
Je, unalizungumziaje hili swala?
Pengine turudi nyuma kidogo, wakati nikisherehesha kuna kitu ambacho nimeweza kukisema na nikaweka wazi kuwa kuja kwa mtu yeyote katika shughuli hii Kumeonyesha wazi kuwa watu wanajali shughuli hii inayofanyika, kwa sababu ikumbukwe leo ni Jumapili. Jumapili ilionyesha, sio Jumapili tu, Jumapili ilionyesha. Hata ukiachia mbali masuala ya kuenda kuabudu ama kwenda kanisani, utasema wazi kuwa watu wangepumzika kwenye nyumba, watu wangetulia kwenye nyumba, lakini umeshuhudia viti vyote vimeweza kujazwa, watu wameweza kuja japo kwa utaratibu, lakini wamekuja, watu wamefika, watu wamefurahi, watu wamekumbatia swala hili. Hii inatuambia kuwa sasa hivi wazazi wameanza kuchukua nafasi katika kuhakikisha kuwa elimu wanayoipata watoto pia nao wanakuwa katika sehemu hiyo. Pia nipigie kongole ama nitilie pondo shughuli nzima ya mtaala mpya wa CBC umewahusisha sana wazazi kiasi kwamba wanahisi kuwa hii ni fursa, na katika hii fursa pia mimi kama mzazi nafaa niwe katika sehemu ya kuweza kuitekeleza hii fursa. Kwa hiyo tuseme kongole kwa wazazi, na pengine tuliwe somo kwa wazazi wengine waelewe kuwa hili sio swala la mtoto peke yake, hili sio swala la mwanafunzi peke yake, hili sio swala la Talanta Mwanza Media, hili sio swala la MOGRAPHICS, hili ni swala letu sote.
Asante sadaka kabisa. Labda nikuulize katika lile swali langu la mwisho, kwa sababu tumeweza kuona familia nzima ya Talanta Mwanza Media imeweza kuwa hapa. Labda niweze kuuliza ni nafasi gani ambayo nyinyi mmeweza kuichukua ama ni nini, mvuto gani ambao mmeuona hadi mkaona ni muhimu leo kuweza kufika hapa na kuweza kuchukua haya matangazo yote moja kwa moja?
Naam. Nahisi moja kati ya jukumu la mtazamaji ambaye hafahamu ni kwamba jukumu letu kubwa kabisa ni kueleza vitu vinavyoijenga jamii, na tulisema kuwa chochote ambacho tunahisi kuwa kina uwezo wa kuijenga jamii na kiko ndani ya uwezo wetu kama Talanta Mwanza Media, tutakisupport, tutakishikilia, tutakisukuma mbele na tutaambia watu hiki kinafaa, hiki kinapendeza. Na nitarudia tena, sisi na MOGRAPHICS ni wabia wa karibu zaidi, ni watu wa karibu, ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo linapokuja swala la kuweza kushirikiana kufanya jambo kama hili, ndiposa tulikuja mwaka jana na tumerudi mwaka huu, na mwaka ujao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunarudi tena, na najua itakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Jukumu letu ni kuhakikisha kuwa tunamjuza mtazamaji, tunamweleza wapi anaweza pata msaada na sehemu nyingine nyingi. Pengine pia nipige darubini, tarehe 21 tulikuwa mjini Mombasa tukiweza kufuatilia na shirika la Shosa, tuweze kuangalia je, hili shirika la Shosa linafanya nini? Na kwa bahati nzuri tukapata shirika la Shosa lilikuwa linaenda kuokoa kijana anaitwa Brian kutoka katika streets na liweze kumtafutia maisha. Kwa hiyo tunatembea katika safari ambazo tunajaribu kumjenga mwanajamii, tunajaribu kuonyesha juhudi za watu binafsi katika utendakazi, na ndipo sasa ukiangalia program zetu kuanzia Kapu la Uchumi, Kigoda, Echoes of Us, tunajaribu tu kumweleza mtazamaji kuwa ipo haja ya sisi kumjuza mtazamaji vitu vinavyomfaa mwanajamii.
Asante sana sadakta sana mpenzi mtazamaji, labda nikwambie hii ni kwa niaba ya Talanta Mwanza Media.
Naam.
Tunakuletea matangazo haya moja kwa moja ili uweze kuelewa ufasaha wa vile vitu ambavyo vinatendeka katika jamii yetu na kuweza kuelewa ni sauti gani ambazo tunaomba zisikike.
Naam.
MOGRAPHICS Cyber ni sauti ambayo imeweza kujitoa kwa jamii na anaomba watu wamsikie, anaomba vijana waweze kuelewa.
Naam.
Kwa hiyo kama ulivyosikia, mwaka ujao tutakuwa tena hapa, tarehe ni hizi hizi.
Naam.
Swali ni wewe kama kijana, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili pia wewe ujikute katika ukumbi hii mwaka ujao?
Naam.
Fika MOGRAPHICS, tunapatikana pale Tiwi, ili uweze kujisajili na kuwa miongoni mwa wale wanafunzi ambao wataweza kufuzu mwishoni wa mwaka na kupata kile cheti cha kujisomesha yale masuala mazima ya utandawazi na teknolojia.
Naam.
Nirudishe kwako tunapofunga, labda ni kauli gani ambayo unampatia mtazamaji wetu?
Pengine tu kwa faida ya mtazamaji, mimi nitamwambia kuwa siku zote tuishi maisha ambayo yana mfano wa karibu sana na nyuki, kwa sababu nyuki mara nyingi huenda kwenye uwazuri, huenda mahali ambapo atapata faida, na mwisho wa siku lengo lake ni kuitoa asali. Asali inanufaisha watu wengi. Kwa hiyo tukiwa kama nyuki tuweze kuwa identify, tuweze kufuata sehemu ambazo zina faida, mwisho wa siku tutakuja kuifaidisha jamii nzima, kama vile nyuki anaitengeneza asali, lakini mwisho wa siku inafaidisha watu wengi, inauzwa, inatumika katika ujasiriamali. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuweze kukumbatia fursa ambazo zinatujenga sisi kisaikolojia, zinatujenga katika hali ya maisha na zinatupatia fursa zingine zaidi ili tuweze kujenga jamii iliyo thabiti na yenye uwezo mkubwa.
Swali langu mtazamaji, je, wewe ni nyuki? Na kama ni nyuki, ni wapi unaiweka asali yako? Na asali ile inawagusa watu wangapi? Nimekuwa host wako Maktur Ali, karibu sana, tukutane tena wakati ujao.
Talanta Mwanza Media, news that matters.